Mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Na kunipima unisafi mtima wangu na moyo wangu.
Tumalizie mstari wa tatu pamoja.
Maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako.
Amen. Tukae. Tutaanza tukimsifu Mungu kwa kuimba wimbo namba.
Vipawa, njoni tumsifu Mungu. Kwa kifo chake ni huru, damu yake yasafisha. Mimi wake wa pekee, kamwe sina hofu kwake. Yesu Mwokozi ajua huzuni zangu, hunipa faraja na raha kwa magumu, hajawahi niacha, hajawahi niacha. Bila hofu tusifu jina la Yesu, kwa baraka tupatazo na tumsifu Mungu. Enzi na enzi za sifu jina lake mtukufu, mimi wake wa pekee, kamwe sina hofu kwake. Yesu Mwokozi ajua huzuni zangu, hunipa faraja na raha kwa magumu, hajawahi niacha, hajawahi niacha, hajawahi niacha.
Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinachoongoza ujumbe huu kinasema wabatizwao ndio wana wa nani? Wabatizwao ndio wana wa Mungu. Aliyebatizwa kama mimi naomba anyoshe mkono. Kama wewe umebatizwa. Unapozungumza somo linalohusu watu ambao wako kwenye hicho unachokizungumzia inakuwa rahisi sana. Kulikuwa na watu waliosema mimi ni wa Paulo, Wengine wakasema mimi ni wa Apolo, wengine wakasema mimi ni wa Kefa, wengine wakasema mimi ni wa Kristo. Mgogoro kwa kanisa, wakaanza wao wenyewe kujichagulia, kutamka. Hata siku hizi tunasikia wanasema migongano ndani ya kanisa la nani? La Korinto, kati ya watu wa Mungu waliobatizwa, waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ujumbe mzito ambao Paulo anataka kuufikisha. Na huu ujumbe anasema alichoambiwa, yeye anawataka wakae katika umoja, lakini ameliona tatizo. Anasema nimeambiwa kwenu kuna fitina. Kwenu kuna nini? Kilichoanza ni nini? Kilichoanza sio swala la ubatizo, ni nini? Fitina. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu kuna nini? Fitina ni maneno ya kuleta ugomvi, ni maneno yanayotengeneza uadui, ni maneno yanayoleta chuki na uchochezi miongoni mwa watu wa nani? Na fitina inapoingia inaleta mafarakano kwa jamii ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fitina. Kristo amegawanyika? Huyu Yesu tunayemwamini amegawanyika? Ama ninyi ambao mlibatizwa, kuna mtu kati yenu ninyi mnaosema ni wa kwangu ambaye alibatizwa kwa jina la mimi Paulo au kwa jina la huyo mtu mwingine mnayejitaja kwa jina lake? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ule mlango wa 3 utaona anazungumza tena habari hiyo, lakini akajua kwamba tatizo halikuwa la kwao. Anasema wao ni watoto wachanga, hawawezi kula chakula kigumu. Wanapotakiwa kula chakula kigumu wameonekana wanahitaji maziwa. Ule mstari anasema, mstari wa 3, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini, mmebatizwa, ni wa Kristo, lakini ni watu wa tabia ya nini? Ni watu wa tabia ya mwilini. Na maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Mchungaji anafanya huduma, lakini kwa kweli aliyekubatiza ni Mungu mwenyewe. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho, sio kwa jina la mchungaji Nelson Minja na baba yake Elibariki na ukoo wake wa Minja. Umeelewa sawa sawa? Ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana ubatizo sio kitu cha mchezo. Kama kwa sababu neno ubatizo lina maana ya kuzamisha au kunyunyiza maji kwa mtu kukiwa na maana ya kumweka alama ama kumweka wakfu kwa sababu maalum. Ukisoma Biblia, tungekuwa na muda kama ni semina, tungeonyesha hata makuhani walivyotengwa, walivyonyunyiziwa maji na mavazi yao yakanyunyiziwa nini? Maji, kwamba wametengwa kwa kusudi, wamewekwa wakfu kwa kunyunyiziwa nini? Maji. Anasema ni kuzamisha majini au kunyunyiza maji kwa lengo la kutenga au kuweka wakfu kwa kusudi maalum. Lakini maana ya pili ni ile ya kumhamisha mtu kutoka kundi moja kwenda kwenye kundi jingine. Tunamhamisha kutoka kundi moja kwenda kundi, hiyo nayo ni kubatiza, si ndio? Ninyi si mnajua, watu wa vyama mko hapa, mimi sio mwanasiasa sana. Sisi kama Wakristo na hasa Waluteri, Wakristo na hasa nini? Sisi tuko kwenye makanisa ya historia. Katika makanisa hayo ya historia watoto hubatizwa.
Na hubatizwa si kwa maji ya mto wala si ya bahari au ya bwawa lililochimbwa, kwa maji yanayoitwa maji kidogo. Fanya nini? Hayo ni mambo ya kukushika wewe kisaikolojia. Lakini kimsingi kwamba nimebatizwa. Nimefanya nini? Kwa hiyo tunabatiza watoto na tunatumia maji haya ya kunyunyiza. Na watoto hawa tunawawekea wadhamini wawili, watu wanaomwamini Yesu, watu ambao tunawauliza maswali, mashahidi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mimi Nelson Elibariki Minja, baada ya kufundishwa miaka hii miwili, leo ninasimama mbele ya baba na mama na mbele ya usharika huu, ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Nani ambaye hakusema hayo maneno? Nyosha mkono. Wabatizwao ndio wana wa Mungu. Nyosha mkono. Jamani, hamkusema. Aliyesema anyoshe mkono. Aliyesema hayo maneno, mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Alafu tukasema shusha, ninajitoa kuwa wako mimi mwenyewe, tegemee na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Alafu mtu anasema kanisa la Kiluteri halina wokovu. Nani amesema? Wabatizwao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Na tunajua kuna watu tunababaika juu ya ubatizo wetu huu. Mchungaji anapobatiza akimaliza asema, wewe Nelson, pokea alama ya msalaba hapa usoni na hapa, toa alama hii ili usione haya kukiri imani yake Kristo aliyosulubiwa kwa ajili, uwe mtumishi na shahidi wa Mwokozi wako mpaka. Na Bwana tunakuomba umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu, umuimarishe awe wako. Oh, alama hiyo unayowekwa hapa hapa haiondoki, unaingia nayo kaburini. Ukifa unazikwa na hiyo alama. Akija Yesu kufufua watu wake, utafufuliwa na hiyo alama. Ushahidi wako kwamba ulikuwa wa Yesu ni hiyo alama. Bwana Yesu asifiwe. Hivi una habari hiyo? Kuna vitu tunaviona tunafanya rojorojo ndani, tunafikiri kwa wengine ndiko salama, tunaanza kujiita kwa majina ya watu badala ya kujiita kwa jina la Mungu wetu. Mimi nikimwamini, nikimtegemea, sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani. Kwa hiyo mimi ninahesabiwa kuwa mrithi wa uzima wa nini? Wa milele. Katika ubatizo tunapata neema hiyo. Lakini kwa njia ya ubatizo nilipokelewa ama ulipokelewa katika umoja, katika ushirika wa Kikristo. Wewe ni Mkristo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Huna mapungufu. Umebatizwa kwa jina la Mungu mwenyewe, Baba, Mwana na Roho. Lakini umezaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo utu wangu wa kale ama utu wako wa kale ulizikwa na mtu mpya akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mdhambi tena. Hata kama nina mapungufu na madhaifu, mbele ya safari yuko Yesu anayenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia